Please.
Marhaba, hamjambo?
Hatujambo.
Kaeni.
Asante mwalimu.
Wanafunzi, leo tumejua na ugeni. Huyu hapa ni mwalimu, anaitwa Mwalimu Peter. Sawa eh?
Ndio.
Amekuja kuja kumpokea Mwalimu Mele. Kama mnavyofahamu kwamba Mwalimu Mele hali yake kwa sasa hivi jinsi ilivyo. Sawa eh?
Ndio.
Kwa hiyo atakuwepo katika darasa hili. Mwalimu, hili ndio darasa ambalo tutalosimamia na hawa ndio wanafunzi wako. Nafikiri tumeelewana. Na lingine la mwisho, ninachotaka ushirikiano na mwalimu. Sitaki kabisa mumsumbue sumbue. Nafikiri mnanijua. Sawa eh? Ukali wangu mnaujua vizuri tu. Mwalimu, karibu sana.
Asante mwalimu.
Haya, asante.
Wanafunzi, habari za saizi? Okay, kama alivyosema mwalimu kwamba mimi naitwa Mwalimu Peter na mimi ndiyo nitakuwa mwalimu wenu wa darasa hili, sawa eh?
Ndio.
Okay. Kwa sababu mimi ni mwalimu mgeni na wengi wenu siwafahamu, sasa nitabidi nianzishe utaratibu wa kufahamiana, sawa eh?
Ndio.
Ehe, wewe uko nyuma, wewe hapo wa nyuma.
Unajiuliza vipi, mbona haufiki wapi? Unafeli mando, hauna nyota, si wa karamu wa 01.
Haya, okay, sawa, tusicheke. Sawa watoto wazuri eh? Ndio. Kucheka ni tabia mbaya, sawa eh? Ndio. Hairuhusiwi mwenzio akisimama anataka kujibu swali wewe kumcheka, sawa eh? Ndio. Haya. Ehe, unaitwa nani? Fizo. Okay. Kaa chini. Ehe, wewe hapo.
Naitwa Tala Hamisi.
Okay, tumpashie. Tumpashie, tumpashie, tumpashie choma. Sasa mimi niwaache muendelee kujisomea. Sawa watoto wazuri eh? Ndio. Na kwenye kipindi baadaye nitarudi. Nitakuja kuuliza maswali tena. Kwa sasa msipige kelele, naomba mjisomee. Sawa watoto wazuri eh? Ndio. Tala, nakuhitaji hapo nje. Sawa? Tala. Hivi kwa nini nilivyomsimamisha yule mwanafunzi aweza kujibu swali darasa zima lilicheka?
Yule pale Fizo.
Ndio.
Fizo mwenyewe mwalimu tu anamuita Dubwasha.
Dubwasha?
Eh, hana akili darasani. Wa mwisho yule.
Okay, nimekuelewa. Sasa sikia. Wewe nenda darasani. Niitie yule Fizo, mwambie aje ofisini. Sawa eh?
Sawa mwalimu.
Fizo? Marhaba, kaa. Unajua kwa nini mimi nilikuwa nimekuchagua wewe ujibu swali pale darasani?
Hapana mwalimu.
Nilikuchagua wewe ujibu swali kwa sababu wewe ndiyo mwanafunzi ulikopo unaonyesha una nidhamu na heshima ya hali ya juu kuliko wanafunzi wote. Ikanipelekea mimi nikakuchagua wewe ujibu swali.
Ni kweli mwalimu, nachozungumza ni cha kweli kwamba nina nidhamu na heshima kutokana na wazazi wangu wamenifundisha kumheshimu mkubwa na mtoto. Lakini changamoto yangu ni moja tu, sina akili. Shule nzima, darasa zima, aka wanaita mimi Dubwasha.
Hapana, usiseme hivyo. Fizo, wewe mimi nilivyokuangalia, wewe ni genius. Wewe ni mwanafunzi mwenye uelewa mkubwa na mpana kuliko wanafunzi wote pale darasani. Na kwa sababu ulinionyesha heshima ya hali ya juu, mimi nataka nikupe wewe zawadi. Lakini siwezi kukupa zawadi hivyo hivyo.
Wanafunzi wenzio watahisi mimi nakupendelea. Sasa mimi nataka unisaidie kitu kimoja. Nataka nikupe maswali haya hapa. Sawa eh? Haya maswali nataka uyasome yote, ili pale kesho nikija mimi pale darasani na nikiuliza swali, wewe ndio uwe mtu wa kwanza kujibu, ili mimi niweze kukupa hiyo zawadi. Sawa Fizo?
Na haya maswali ni yote.
E, yajibu haya hapa maswali. Kesho mimi nikija nikiingia darasani nitauliza maswali, wewe unanyosha kidole na kuchagua unayajibu. Alafu then ukishajibu tu vizuri, mimi nakuja na kuita hapo ofisini na kukupa zawadi. Sawa Fizo?
Basi sawa, hamna shida mwalimu, nitafanya ulichoniambia.
Zingatia hilo.
Sawa, sitakuangusha.
Haya, nenda darasani.
Sawa.
Jipe moyo, amini, ipo siku nawe utapata tu. Jipe moyo, amini kwamba Mungu wetu sote, amini, unaweza, unaweza.
Marahaba, hujambo? Umefunga hujafunga hapo? Kulikoni mwanangu?
Kama kawaida yangu, mwalimu kanisimamisha darasani nijibu swali, nimeshindwa, wenzangu wamenicheka.
Ah, hivi sisi Mungu tumemkosea nini?
Unatamani usingezaliwa, unaiona chungu dunia.
Kila siku sisi tu. Hivi walimu wanashindwa kukutetea wewe? Kwa nini wanakufanyia hivyo mwanangu? Wewe ndo mwanangu pekee ninakutegemea mimi. Mimi nahangaika kwa ajili yako. Mungu, tumekosa nini sisi? Najitahidi biashara, lakini biashara zenyewe hazieleweki. Mwanangu, lakini uwe na moyo. Haya ni majaribu tu ya dunia, lakini yamezidi. Yamezidi kabisa. Yaani unashindwa mtu kuyavumilia kabisa.
Kuna muda unakata tamaa, unajiona hauna maana, kisa unashinda njaa. Kazi zenyewe mabaya, unaenda mara unarudi bila.
Mwanangu, naomba uwe jasiri, usome. Umenielewa?
Sawa. Mama, mimi rudi nyumbani pale nimefunua mapoti niona msosi hamna. Natangia asubuhi sijala. Hukunipa hela ya shule, njaa inaniuma.
Sio kwamba sijakupa hela ya shule kwa kupenda. Mwanangu, hela sina, biashara ngumu. Yaani nimemuuzia mteja huyu mmoja tu. Hebu naomba ushike 200. Kanunue hata vitumbua hivi viwili, unywe na maji. Umenielewa?
Sawa, nimekuelewa. Asante. Mungu anakusaidia na biashara yako.
Haya. Baadaye nitapika utakula mwanangu, umesikia?
Sawa.
Unatamani usingezaliwa, unaiona chungu dunia, wanakusema umefulia kwa matatizo unayopitia. Kuna muda unakata tamaa.
Safi, shikamoo kaka. Shwari. Kaka, mi kwa kitu nataka nikwambie.
Kitu gani tena mdogo wangu?
Mi nataka niache shule.
Nini?
Nataka niache shule.
Unataka uache shule ufanye nini? Na kwa nini unataka uache shule?
Mimi nikiwa shule nikisimamishwa na mwalimu nijibu swali, wanafunzi wangu wananicheka. Nikikosea kujibu au hata nikisimama tu. Na siku nyingine nyumbani mama wiki nzima hanipi hela ya shule. Ikifika pale saa 4 wenzangu wananitenga, nikiomba wananinyima, wananizomea. Mimi nakuwa inaniumiza. Naomba hata niache shule tu nifanye kazi hata saidi ya fundi.
Unajua nyie kinachotokea ni kwamba nyie mnavyokutana huko mnadanganyana. Wewe ushawahi kumsikia Saidi ya fundi gani mtaani hapa amefanikiwa? Hebu wewe nitajie Saidi ya fundi gani ambaye mtaani hapa kafanikiwa?
Fundi Michael.
Fundi Michael anachezaga hapa draft muda wote? Eh? Kwa hiyo wewe unataka ukitoka huko katika kazi zako za Saidi ya fundi leo ufike pale kijiweni uanze kucheza cheza madraft tu, si ndio? Sikiza mdogo wangu nikwambie. Sisi hapa tumezaliwa watatu. Mimi, wewe pamoja na mdogo wetu wa mwisho. Katika hao watatu, sio kama mama anakupenda sana wewe kukupeleka shule, hapana. Ni Mungu tu tayari amekuchagua wewe na kakuona unastahili kwenda shule. Yaani wewe ndo mkombozi wa familia yetu. Yaani wewe ndo kidume. Yaani wewe, mimi ni kidume ndani ya nyumba, lakini wewe ni kidume zaidi yangu ndani ya nyumba. Ushaelewa? Mdogo wetu kesho kutwa tu hapa anaweza akaolewa. Asiende shule akaolewa. Mimi sijasoma. Bora wewe shule sasa hivi ipo karibu hapa. Sisi kipindi hicho shule ilikuwa mbali. Alafu mimi imefika muda wa shule yenyewe nataka kuanza shule sina hata uniform. Wewe unataka uache shule, yani uache shule kwa sababu wanafunzi wanakusema.
Kaka, ukienda pale shule kuniulizia fees wa shule nzima, mimi hunipati. Ila kuulizia DUBWASHA tu mpaka dawati langu unapelekwa mpaka dawati langu. Wanaita mimi DUBWASHA, mtu ambaye akili zangu hazipo sawa. Mimi nakuwa inaniumiza.
Sasa Fizo mdogo wangu, wewe unashindwa kuelewa kitu kimoja. DJ Maki. Si unamjua?
Ndio.
Kwani lile ndio jina ambalo amezaliwa nalo? Eh? Ni watu wangapi unawajua majina yao? Huyu babu nani? Babu wa Loliondo. Sana jina lake lingine kamili.
Ndio.
Ukiona mtu anakuita jina lingine tofauti na lile jina ambalo wewe umepewa ambalo unaitwaga kwenu na wazazi wenu, jua una kitu cha special ambacho kipo ndani yako na ni tofauti na yeye, ndio maana kaamua kukuita jina jipya. Ushaona?
Ndio.
Yaani wewe leo unaitwa DUBWASHA, DUBWASHA, DUBWASHA ni nini? Kwani DUBWASHA, DUBWASHA, DUBWASHA si DUBWASHA tu. Eh? Sasa kuitwa DUBWASHA kweli ndio unachukia na unataka uache shule mdogo wangu? Kuitwa DUBWASHA. Sasa kuna kitu kimoja tu mimi naomba unifanyie mdogo wangu kama unaweza. Na ukinifanyia hii, na mimi nakuahidi kabisa. Kuna baadhi ya vitu vizuri tu nitakupa mdogo wangu. Tena hata kuhusu Januari, yani viatu, sijui madaftari nini vitu vyote. Mimi naweza kusimamia fresh kaka. Wewe unanikubali?
Ndio.
Lakini mimi naomba tu uniahidi kitu kimoja mdogo wangu. Kama utaweza. Naomba katika mtihani huu wa mwezi wa 12 ambao unatarajia kufanya kesho kutwa. Eh?
Ndio.
Katika ile list ya 10 bora. Eh? Nataka nikuone nawe umesimama pale katika list ya watu 10 bora. Yaani nataka usimame pale kila mtu ambaye anakuta DUBWASHA DUBWASHA ashangae sema hii DUBWASHA lipo 10 bora. Alafu ambao anakuita DUBWASHA muda huo wenyewe amekaa wapi? Kwenye viti. Hawajasimamishwa pale. Kwa hiyo wewe kuitwa DUBWASHA usiogope. Tena kikuita DUBWASHA ambie baridi mimi DUBWASHA, afu msiniite DUBWASHA, niteni DUBWASHA kubwa kubwa. Kuwa naweza kufanya mitihani, naweza kula, naweza kufua, naweza kuamka saa 11 kama mlinzi, nenda shule kusoma. Waonesha kuwa wewe sio DUBWASHA. Wewe ni zaidi ya DUBWASHA kubwa kubwa. Alafu na ukiona neno la DUBWASHA linakuuma, niite mimi kakako DUBWASHA. Neno DUBWASHA lisikufanye wewe usiende shule. Kwanzia leo na mimi nakuita wewe DUBWASHA. Eh?
DUBWASHA kubwa kubwa.
Kubwa kubwa. Fizo DUBWASHA. Mwezi wa 12 nataka nikuone kwenye top 10.
Ndio.
Namba 1 2 3 4 mpaka 6 10. Nataka pale Uganda. Alafu ndo atajua wewe ni DUBWASHA au wewe ni nani. Wataanza kukuita brother sasa hivi ukifanya vizuri tu. Kuna kingine?
Hamna.
Sasa unachogopa, ngoja kwanza.
Wewe unakuwa kuwa mnyonge huko, sijui kwa sababu ya umama. Kanywa juisi. Chapu.
Sawa, na kisha kuna juisi nikishakula nitaenda kusoma ndani kujisomea kidogo.
Umekubali? Hebu nige bwana mdogo.
Bye.
Sasa wewe ndo Fizo mwamba DUBWASHA. Wewe DUBWASHA. Wakikuta DUBWASHA ambia baridi come on.
Kubwa kubwa lakini.
Kubwa kubwa. Wakwambia DUBWASHA, mwambie mimi kubwa kubwa.
Sawa.
Sawa. Mimi hapa ngoja niendelee kuseti michongo yangu ya hela hapa. Tuone kama jioni tunaweza tukala ubobo maharage. Mimi najua tunapenda ubobo wote. So wewe, so mimi, so mama, so mdogo wetu.
Maji ya njano.
Soya. Haya bwana mdogo wangu basi.
Basi nikasome kaka.
Haina noma mdogo wangu. Nakubali. Ge tano basi ushindi. DUBWASHA.
Na mpira usimpe mtu.
Ah, siwezi au nenda nao. DUBWASHA kubwa kubwa.
Kubwa kubwa.
Sasa kaza.
Amini kwamba unaweza, jipe moyo.
Wewe jembe. Mimi ndio mdogo wangu DUBWASHA kama amjui.
Haya yote mapito, mapito. Oh, kuna masikitiko, tiko. Oh, shida tumeumbiwa sie, ilo ujue. Kama kusemwa hujaanza wewe, ilo ujue. Binadamu ndo walivyo, utende jema utende baya utasemwa tu.
Sawa eh?
Ndio.
Vita vya Majimaji vilianza mwaka
1905 hadi 1907.
Sawa eh?
Ndio.
Nadhani hapa tumeelewana. Mimi nimefanya summarization tu ya vitu vidogo vidogo. Sasa watoto wazuri, mimi leo nataka nitoe zawadi kwa kila mwanafunzi atakayefanya
vizuri.
Atakayefanya nini?
Vizuri.
Nataka kujua wanafunzi wangu mna uwezo gani wa kuhifadhi vitu. Sawa eh?
Ndio.
Naelewana eh?
Ndio.
Kwa hii summary ambayo nimeifanya na tumefundishana hapa, nataka kujua mwanafunzi gani ambaye amehifadhi atueleze. Sawa eh?
Ndio.
Ni nani ambaye amehifadhi? Ehe, Fizo.
Tanganyika imepata uhuru mwaka 1961. Vita vya Majimaji vimeanza mwaka 1905 hadi na saba. Vita vikuu vya dunia vimeanza mwaka 1914 hadi 18. Mfumo wa vyama vingi umeanza mwaka 1992.
Makubwa, bubu leo kaongea.
Vizuri sana. Tumpashie. Tumpashie, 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 tumpashie. Choma! Choma tena. Na tena. Safi. Leo Fizo amenifurahisha sana, amejibu vizuri. Sawa eh?
Ndio.
Kuna mwanafunzi mwingine yote ambaye yuko tofauti na Fizo?
Hapana.
Kwa hiyo Fizo amejibu vizuri eh?
Ndio.
Sawa eh?
Ndio.
Sasa nilikopo nahitaji tuendelee kujisomea. Tuendelee kujifanyaje?
Kujisomea.
Wiki ijayo tunaenda kuingia kwenye pepa. Sawa eh?
Ndio.
Nimeangalia ripoti zenu nyingi hamfanyi vizuri. Mimi huwa sitaki masiara. Nahitaji tufanye vizuri. Mtu asipofanya vizuri atapata adhabu. Mimi huwa nachapa. Tena nachapa kweli, sitaki masiara na watoto. Kwa hiyo nachoomba tusome. Sawa eh?
Ndio.
Montres, naomba hilo ulifuatilie. Niandikie watu ambao wana fujo darasani na wapiga kelele. Mimi nahitaji watu ambao wanasoma na darasa langu nahitaji liwe darasa ambalo linaongoza na lenye kufanya vizuri. Sawa eh?
Ndio.
Okay, sasa mimi naondoka, ila Afizi, Njoo ofisini kwangu je nikupe zawadi yako, sawa eh? Haya. Endeleeni kujisomea watoto wazuri eh? Haya.
Ile issue sijamalizia.
Ndio.
Manzese pale umefika pale maskani pale sehemu ya kushuti.
Ndio.
Mara mwanangu nikamwona mchumba. Chumba mkali, yani nikisema mkali mkali.
Ah, kwenda kabisa. Kwenda kabisa.
Sasa nikaona hizi dharau.
Yeah. Ndio.
Chumba siwezi nikamwacha hivi hivi, acha niongee naye. 1 2 3 hivi na hivi, kanchekea fresh.
Yeah.
Si unajua?
Ndio.
Sasa hii tumetokeza tumeingia maskani kwa mwanetu, kwa mchumba amuita mwanetu baby.
Ndio. Ah.
Hizi dharau. Kwanza mwanangu mimi kwanza nitulie nikagande. Baby. Oh, mwana wenyewe yeye yupi? Si huyu. Huyu. Si huyu. Na mimi nilichoshangaa niko na munya demu mkali. Unajua wanangu? Bwana kweli mwanangu anakuwa
Kama kawa au
Oh, anaambia kaka yake DUBWASHA.
Kucheka 26.
Unyama.
Unitaje?
Kwani umesikiaje?
Binadamu ndo walivyo, utende jema utende baya utasemwa tu. Binadamu
Kwa mwanangu mkuja maskani hapa anakuja kunitaja kuniita majina ya ajabu, ananiita kaka yake DUBWASHA. DUBWASHA nani?
Ipi tena mwanangu Masudi?
Sasa mwanangu unapenda kumainda vitu vidogo sana.
DUBWASHA nani?
Si mdogo wako yule anaitwa DUBWASHA au hujui kama mdogo wako anaitwa DUBWASHA?
Mbona kama hivyo
Mbona kama hivyo? Ah, mwanangu ana mambo ya kike kweli yani. Mdogo wake anaitwa DUBWASHA. Sasa hapa anakuja kumwambia wewe vipi kaka yake DUBWASHA na ana mind nini?
Kwa mwanangu unaona yule mdogo wetu kwa vile sisi tunapenda.
Ana mind kweli kwa sababu hakuelewi.
Mwacha hizo.
Yaani mwanangu unakuja maskani hapo unaniita mimi kaka yake DUBWASHA.
Oh, mwanangu mtoe nini wanangu? Mbona tuelewi?
Yaani wewe unanitaja mimi kaka yake DUBWASHA. Unanitaja mimi kaka yake DUBWASHA mwanangu. Wewe hivyo unajua mdogo wetu tunavyompenda mwanangu afu unatutaja mimi unanitaja mimi kaka yake DUBWASHA.
Omari, Omari,
Mbona kama unachukulia baridi mwanangu wewe? Mbona unachukulia baridi mwanangu? Unanitaja kaka yake DUBWASHA. Mbona unanitaja kaka yake DUBWASHA?
Masudi, Masudi.
Afu usikuogope.
Mwanangu yule mwanangu unajua unachukulia baridi mwanangu, unachukulia baridi mwanangu. Unachukulia baridi mwanangu. Unachukulia baridi mwanangu. Kaka yake DUBWASHA mwanangu. Hakuna mtu anayependa mdogo kwa vile mwanangu. Unajua hakuna mtu anayependa udogo kwa vile mwanangu.
Kweli mwanangu, mwanangu hapo kwenye Oa, oa.
Mwanangu, baridi mwanangu.
Nanuzi, nanuzi mtoe, njoo mwanangu sana. Mtoe wewe banuzi.
Chukue baridi mwanangu. Chukue baridi wewe. Chukue baridi wewe.
Hizi, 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 mtoe. Hapo kwenye poa ndo, hapo kwenye poa. Mimi nitoe mwanangu poa. Njoo mwanangu hapo kwenye sita sita.
Tafuta nini? Ni nani ambaye anaweza kufanya ile hesabu? Sawa eh? Fizo. Tumpashie. Choma. Chome tena na tena. Safi. Leo Fizo amefanya hili swali, sawa eh? Ndio. Fizo ameonyesha yeye ni mwanafunzi ambaye ni genius. Sawa eh? Ndio. Ni genius na anauelewa wa hali ya juu. Kwa hiyo kuanzia leo hii na siku zinazofuata sihitaji mwanafunzi yoyote akamwita Fizo DUBWASHA. Sawa eh? Ndio. Fizo ni mwanafunzi ambaye anaelewa, anafahamu kwa haraka na pia ni mwanafunzi ambaye anafanya vizuri. Kuna mtu yoyote ambaye ana tofauti na alichokijibu Fizo hapa?
Hapana.
Kwa hiyo tunakubaliana kuwa Fizo ni mwanafunzi ambaye mwenye akili vizuri eh?
Ndio.
Na hamtamtenga eh?
Ndio.
Na wala hamtomcheka tena eh?
Ndio.
Kwa hiyo nahitaji mumpe ushirikiano kama nyinyi mnavyopeana ushirikiano, sawa eh?
Ndio.
Watoto wazuri, tuna wadogo zetu wako majumbani kwetu eh?
Ndio.
Tutafute namna ya kuwasaidia wadogo zetu pale tunapoona wanashindwa. Kama mdogo wako unamfundisha kitu haelewi, usimcheke. Mtafutie namna nzuri ya kuweza kumsaidia. Sawa eh?
Ndio.
Fizo huyo. Mambo
Poa, mzima?
Mzima, sijui wewe.
Niko poa.
Sasa mbona umekaa peke yako?
Amna, kuna maswali ya mwalimu nilikuwa namalizia hapa.
Fizo una akili?
Asante.
Fizo, mimi hapa nilikuwa nakuomba msamaha. Yaani unisamehe. Nilivyokuwa nakuita Dubwasha, ukisimamishwa na mwalimu na kucheka. Kiukweli nilikuwa nakunyanyasa. Lakini naomba unisamehe.
Ah, usijali, mimi nishakusamehe kutoka moyoni.
Kweli umenisamehe?
Ndio.
Na pia
Kwa Mungu tena.
basi tupige. Marafiki. Mimi nawe marafiki.
Sawa.
Sasa Fizo, naomba nisaidie ili hapa swali mwenzio. Linanishinda ili hapa.
Ah, ili swali la tatu. Hilo mbona rahisi tu.
Kwa hiyo unaliweza?
Shika sana kufundisha.
Hey. Ah.
Wanafunzi, nimewaita hapa kutokana na swala la huyu Fizo. Sasa hivi Fizo yupo vizuri na napenda kumshukuru Mwalimu Peter ambaye aliondoka. Alimsaidia sana huyu kijana. Alimsaidia sana kijana katika masomo yake, maana alikuwa hayuko vizuri. Maana wanafunzi hawa akiwa darasani wanamcheka, umeona wanamnyanyapaa kutokana na hali yake ya elimu imekuwa ndogo sana. Na vile vile walimu wenzangu, inapotokea swala kama hili tujaribu sana kushirikiana kwa pamoja ili kumkwamua mwanafunzi yote, sio huyu, hata mwingine ikitokea hivyo, lazima tushikamane ili kumtoa katika hali fulani na kumpeleka katika hali fulani. Na lingine napenda kuambia kwamba Fizo amepata scholarship ya kwenda kusoma nje.
Ndo mimi mlosema sitoboi, niko hapa.
Kwa hiyo ningependa mumpongeze kwa kumpigia makofi.
Aliopanda mti hakuwa na maana, kifa yeye na mtindo wake.
Choma.
Anayopanga uhai Mungu, kuishi kwa wema tusichoke.
Safi kabisa. Sawa. Walimu, narudi kwenu. Na sisi pia kama walimu, inapotokea jambo kama hili la mtoto ambaye yupo chini kabisa kielimu, sisi lazima tuonyeshe ualimu wetu wa kumsaidia. Tusimuache mpaka anakuja kupotea moja kwa moja. Hiyo inakuwa hapana, inakuwa haiko sawa. Mimi sina mengi. Kwa kusema hayo, napenda kuwashukuru walimu wenzangu pamoja na wanafunzi. Kwa hiyo nachoomba sasa hivi mrudi darasani na walimu pia turudi ofisini tukaendelee majukumu mengine.
Ndo mimi niliwasha koroboi mlipozima taa.
Fizo, hongera sana bwana. Sawa eh? Mungu atakusaidia, utakuwa juu zaidi.
Ndo mimi mlosema sitoboi, niko hapa. Ndo mimi niliwasha koroboi mlipozima taa.